Komoro, nafikiri Komoro amemzidiani kidogo Mombasa. Aka kila nyumba Komoro lazima isomewe maulidi. Kila mtu ambao amezaliwa mwezi huu lazima asomewe maulidi. Na wanabunge na serikali na mawaziri wote, watu wanachanganyika usiku mmoja wanasoma maulidi ya daula au kwa Komoro. Watu tena wanabunge wanavoti sharia, mtu yoyote ataleta fitna la dini Komoro miaka 15 kufika 20 jela. Maana Komoro chindogo, hakuna watu wengi, population milioni 1, lakini wengi ahli albayt Rasulillah. Sasa wameona namna dunia inaenda sasa hivi, wanasema mtu yoyote akileta fitna na sisi wachache itakuwa ni mtihani mkubwa. Sasa wamoveti sharia wale wanabunge wasema mtu yoyote akileta fitna na Komoro madhhabi Shafi 100%, Waislamu 100%, hakuna Ukristo Komoro. Iko makanisa mawili Komoro ya wazungu, wameruhusiwa makanisa mawili. Juzi wametaa kwa serikali yetu wapatiwa kanisa la tatu, limwambia yao mawili nataka kujomoa moja, kumoa ilo moja, mkae na moja. Lakini haturuhusu tena kanisa lingine tena hapa. Wala hakuruhusu tena mwengeze, mpate nafasi ya kuongeza kanisa hapa. Mtaswalia hapo hapo, amtawacha. Sasa mwaona ulimwengu, wakati imesikia kule watu wanaswali siku mbili, wala ameswali Idi leo, wale wanaswali kesho, wale wameswali kesho kuta, ni mtihani mkubwa kwa Waislamu. Fitna la kidini hatari. Napita huko, lakini niko mada ya usifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nataka kueleza ka mwanafunzi mzuri ahli tarika kama sisi, hakuna mtu anapingana na watu, anateza watu shere, anakosa watu adabu. Ahli tarika. Na iko na ndugu zetu mawaidha kutukana, mambo ambayo huyajua hata Mtume hajayafanya, maswahaba hajayafanya, ni ajabu. Sisi ahli almaulid nimewaambia mawahabi wametoka kule Madina, Komoro wamekuja soma maulidi ni bidia na hivi ni bidia, lakini si raogopa serikali. Hiyo mwapinga ni nini? Nataka kujua sisi. Hakuna Mtume hajasoma maulid wala maswahaba hajasoma maulid. Maulid ni nini? Msingi wa maulid ni nini? Salatu ala nabii. Basi tujageuza hilo jina mtu ataweza kugeuza, tasema sasa hivi atisome maulidi Komoro, nasema salatu ala nabii, wote wanakuja salu ala nabii. Sasa wanakuja, nimegeuza ile jina basi tumesoma maulid, hawataki kusikia sauti ya maulid, basi nasema hiyo salatu ala nabii. Pia wanakuja kuna chakula pamoja, wanashirikiana pamoja. Kwa wazee wetu Ahlul Bait Rasulillah, watu wa hikma, watu wa fijo. Uislamu unatoka kwa hikma wal mauidhatul hasana. Nikieleza na jambo langu nataka kueleza kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa surat al-Hujra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sura, kwa aya ya kwanza na ya pili ameeleza kwa ile adabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpatie Mtume heshima. Kama kala Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabii. Tosha hiyo. Ikiwa na watu wanajidai mtume kama sisi, yote heshima kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yote kiadabu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kama sisi. Sawanika mfano Mtume amepawa mambo ambayo hajawapawa Waislamu, min duni almu'minina hasatan linabii, hizo zake Mtume peke yake. Nimemwambia mwanachuoni mmoja wa Kiwahabi kule Komoro, lakini sasa hivi tuko sana, tuko pamoja sisi na yeye, alhamdulillah, amewacha yale mambo ya Madina, sasa hivi tuko pamoja na Sinai. Sasa nimemwambia Mtume akila chakula kwa adab anakula mara tatu Kwa vidole zitatu hizi hawezi kuongeza, utashiba mzee. Haswa linabii, hiyo ya mtume peke yake. Mtume hana kivuli. Mtume anaona nyuma kama anaona mbele, kwa Sahih Bukhari. Nani utaweza kurudi nyuma hivi? Utagonga huko. Mbu hawezi kukaa kwa mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa adabu ya Mtume, wakati aya imeshuka, Sayyidina Umar alikuwa siku moja ameita Mtume kwa sauti, amefunga miezi mitatu kutubia Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amejusa sauti yake fauka sauti nabii. Tabia ya Mtume hiyo haipatikani kwa ulimwengu mzima. Watu wamedai Mtume Yusuf ni mzuri. Mtume Yusuf amepawa nusu ya uzuri wa ulimwengu. Mtume amepawa wote uzuri wake, amewazidi wote watume. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam amesema, albakhilu albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi. Sallu ala nabii. Huo ni bakhili zaidi. Hakuna bakhili zaidi kuliko mtu ambaye amesikia mtume ametajwa hajamswalia. Sallu ala nabii. Na mtume amerambia, man nasiya salatan alayya, mtu amesahau kunswalia, fakad nasiya tariqatil janna, amesahau njia enda peponi. Sasa hata njia peponi vipi? Mtu ambaye hapendi mtume. Ndugu zetu Waislamu, hakuna rehma kubwa. Nani kwa mwisho, nani amepawa heshima wakati wa sakaratul maut? Mtume peke yake. Mtume peke yake. Israel akiingia nyumba haombe ruhusa yoyote. Wakati ukifika pale anaondosha pale, anaweka msiba mara moja. Illa nabii sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa siku moja ameshikwa na ule ugonjwa, mtume ameshikika sana. Jaa arabi min surati al-arabi, jaa rajul min surati al-arabi, amekuja kwa sura za Mwarabu, amegonga mlango. Sayyidina Fatima anaenda kufungua mlango, ni nani wewe? Nataka kuona mtume, ambaye huruhusu mtume ameshughulika na problem. Amerudi, amegonga mara ya pili, ameenda, mtume huwezi kumuona, mtume yuko mgonjwa. Amegonga mara tatu, mtume amwambia Sayyidina Fatima, idhan lahu, mpatie idhni aingie. Fatima hajui ni nani. Akiingia pale ndani, mtume sallallahu alayhi wasallam amemuuliza, amempatia salamu, amwambia uja kunzuru leo? Aba ya Rasulullah, unajua mimi nikienda nyumbani naenda kuweka msiba. Sasa nimepawa majambo mawili kuja hapa. Jambo la kwanza niombe ruhusa, kama unataka kuzidisha umri wako, khiari ni yako. Kama unataka nifanye amri, khiari ni yako wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam ka adab amemwambia basi kaya nje kidogo, nagojea Jibrilu rafiki yangu. Jibrilu wakati amekuja pale mlangoni amemwambia Israilu, ushapita amri, Kiswahili nini? Ushafanya wajibu yako huko, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anaugojea wewe kwanza ukae hapo. Ambaye si mimi peke yangu, malaika wote watashuka washuhudie roho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna zaidi ya mtume. Mtume aambie maswahaba wake, nipende kuliko nafsi zenyu, kuliko mali yenu, kuliko watoto wenyu, kuliko majumba yenu, na mnipende kuliko kila kitu. Imani yanyu itakamilia, itachulia. Na kuna watu wana ajabu, ukisikia mtume anaona chuki kumjibu mtume sallallahu alaihi wasallam, bali hiyo chuki inaendelea hata sisi wajukuu wake wameenda kujeuza zile hadithi. Iko na hadithi ni ajabu sana.
Mtume amewaambia maswahaba wake ni tabiina, nimemwachiani majambo mawili, mkiyashika vizuri lam tadhillu abadan, hawezi kupoteana, hawezi kupotea. Kitabullahi wa itrati ahli albaiti rasulillah. Sasa mawahabi wamefanya nini? Itakuwa shida hiyo. Kitabullahi wa sunnati, hiyo haipatikani kitabu yoyote kwa ulimwengu mzima. Wanachuki hata ahli albaiti rasulillah, na kupenda ahli albaiti rasulillah fadhailun adhim, utukufu bora zaidi. Hakuna utukufu bora zaidi kuliko kupenda ahli albaiti rasulillah.
رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.